Na hayo, kabla sijaanza kuzungumza hili la bima, nafahamu wako watu wana taabu nyingi ukiacha bima, na hizo taabu wenye viti wa mitaa na majirani ndio mnaozifahamu. Tunatamani hatutaweza kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, lakini tunatamani Mbeya mjini asiwepo mtu ambaye analala na njaa. Mwenyekiti wa mtaa, mtaani kwako, jitahidi kuhakikisha hakuna mtu analala na njaa, na kama yupo, wewe mwenyekiti umeshindwa kumsaidia, basi lifikishe kwa diwani. Kama diwani hukumpata ama diwani pia akashindwa kumsaidia, lifikishe kwa mbunge. Mbunge hataki mtu Mbeya mjini alale na njaa. Kwa hivyo wenye viti, nimeanza kwa kuwapongeza na nilete ombi hilo kwenu. Huwa si natamani tuwe na ustawi. Na ustawi wako watu wale wana maneno, na ndio maana nimesema maneno, wakati utakapofika tutasema maneno. Kuna watu wanafikiri ustawi pengine ni mambo fulani hivi yakifanyika, lakini ustawi ni pamoja na jirani yako kuto kulala njaa. Na ukimwezesha yeye kula hata mlo mmoja, atamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa hivyo jitahidi kuweka tabasamu kwenye sura ya mtu mwingine. Na mimi natamani mwenyekiti ujitahidi katika uongozi wako, watu wafurahi katika mtaa wako. Mtu mwenye dhiki mkumbuke, mtazame. Na maadamu umeambiwa, sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunao uwezo wa kumhudumia, wewe lete habari zake, vijana wamsaidie.